Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, sasa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anafaa kuweza kuketi chini na Rigathi Gachagua ili waelewane kuhusiana na nani ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya eneo la Mlima Kenya na hasa pia eneo la Ukambani, ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kumuondoa Rais William Ruto mamlakani kunahitaji mbinu tofauti, mbinu ambazo ni za juu ili kuweza kumuondoa Ruto mamlakani. Na hapo jana tuliweza kushuhudia Kalonzo Musyoka aliweza kufanya mkutano na Rigathi Gachagua ambapo wanapanga kuweza kutangaza muungano mwingine hapa hivi karibuni, jambo ambalo Wakenya wengi wanasubiri waone iwapo Rigathi Gachagua ataweza kumuunga mkono Kalonzo Musyoka ama ni Kalonzo Musyoka ambaye ataweza kumuunga mkono Rigathi Gachagua. Ikumbuke kwamba viongozi hao wote wamekuwa manaibu wa rais, ama Kalonzo alikuwa vice president naye Rigathi Gachagua alikuwa naibu wa rais wa Rais William Ruto, na ambapo sasa wengi wanasubiri waone iwapo Rigathi Gachagua atakuwa anamuunga mkono Kalonzo Musyoka ama watakuwa wanabuni muungano mwingine, ambapo wengi wanasema kwamba iwapo Kalonzo atakuwa na run kama president, basi yule ambaye ni mheshimiwa Rigathi Gachagua anafaa kuwa mgombea mwenza ama running mate wake. Mtazamaji, kwa mtazamo wako nafikiria kwamba je, combination ya Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua itaweza kumuondoa Ruto mamlakani ama unafikiria kwamba hii ni ndoto ya mchana?